Uko vizuri wewe, wala usingekuwa unaongea maneno haya.
Nimefeli nini?
Unaleta tu, ungekuwa unaleta tu.
Sasa nimefeli nini?
Kuleta uleti. Sio kwa nani?
Angalia mwanao sasa.
Hivi mwanangu Zaka ana shida gani sasa hivi? Mimi simuelewi unajua.
Ah, sijui nimeshakuwa ni kiziwi.
Hivi unamuelewa Zaka?
Nimuelewe nini? Si malezi yako hayo?
Hivi unamuelewa? Mimi sasa hivi hata simuelewi Zaka.
Si malezi yako hayo? Yaani mkiwachua watoto mnawalea ndio hivyo.
Sio mimi wewe. Hapana, ni wewe. Wewe hapo. Zako wewe. Wewe ndio ulikuwa unamdekeza mtoto. Kwa sababu mtoto wa mwisho.
Namdekeza nini? Namdekeza nini sasa?
Wewe ndio ulikuwa unamdekeza.
Mimi nakaaga nyumbani, si mimi nikiamka asubuhi kwenye shughuli zangu.
Oga, akitaka kitu unampa. Kila anachotaka unampa. Ona, sikiliza sasa mziki sasa.
Mwambie azime muziki huo.
Wezaka, wezaka eh. Sasa ndio hivyo.
Ina maana mimi sasa ndio mlelaji wa watoto mimi.
Wewe ndio mwenye makosa, wewe ndio mwenye makosa.
Mimi nilikuwa namnyonyesha mimi.
Ah, wewe ulikuwa unamlea kimayai.
Ngoja nimfuate humo. Huyo mpumbavu huyo mimi.
Eh, mfuate ukaelewane. Mimi simuelewi mwanao.
Mimi
Simuelewi kabisa.
Wezaka! Wezaka! Mimi naenda kumpiga. Mimi naenda kumpiga.
Nenda kamwangalie.
Ngoja wewe mpumbavu wewe. Eh? Zaka! Zaka! Leo mimi naenda kupiga wewe mchezo wewe.
Basi shoga yangu si nikamuona.
Ehe, akafanyaje? We naye si unipige ubuyu mimi niumung'unye kitu gani? Kuosha mdomo.
Yaani ungemuona ungecheka mpaka ufe.
Ah, jamani. Ah. Kibonge.
Mimi mwenzio nakupenda sana, usinifanyie hivyo.
Mimi sitaki bwana. Alafu mimi bado nasoma. Mimi haya mambo sitaki bwana.
Zeze, mbona unakuwa hivyo lakini? Ha? Sasa kusoma kwako kunahusikaje na mimi? Nakupenda Zeze, ndio maana nafanya yote haya. Naomba unielewe basi. Kukueleza hisia zangu ndo shida? Ha? Kukupenda ndo shida? Zeze, elewa nakupenda. Ndio maana nipo hapa. Nakupenda. Please, naomba unielewe.
Kwangu mimi ni kitu ambacho hakiwezekani. Kuingia kwenye mahusiano, natambua mimi nasoma na mama yangu karibu hela nyingi sana kwa ajili ya ada, kunilipia ada, na mimi niharibu masomo yangu kwa sababu ya mapenzi ni kitu ambacho hakiwezekani. Maana mimi najua tu nikishaingia kwenye mapenzi, yani kila kitu kitaharibika, na mimi sitaki kuharibu masomo yangu na sitaki kumuumiza mama yangu. Ni kitu ambacho hakiwezekani.
Kinawezekana Zeze, kinawezekana, na siwezi mimi kukuharibia masomo, na mama yako atajivunia kuwa na wewe. Niamini Zeze, nielewe tu, nakupenda, ndio maana nafanya haya. Moyo wangu umeingia kitu, siwezi kukifuta hiki kitu. Please, naomba unielewe.
Kwa hiyo wewe kitu ambacho unataka ndoto yako ifanikiwe kunipata mimi, alafu mimi ndoto yangu ishie njiani kwa ajili ya kupoteza masomo yangu mimi.
Hapana
Ni kitu ambacho hakiwezekani kuingia kwenye mahusiano.
Zeze, kinawezekana. Zeze,
Siwezi kuingia kwenye mahusiano mimi.
Zeze, basi nielewe mwenzio. Naumia, yani unavyosema hivyo moyo wangu unauma sana kipenzi changu.
Ni kitu ambacho hakiwezekani.
Zeze, kinawezekana.
Niache.
Zeze, kinawezekana.
Kwangu mimi ni kitu ambacho hakiwezekani kuingia kwenye mahusiano.
Moyo wangu ushaingia doa. Nakupenda. Hili doa haliwezi kufutika kirahisi.
Mimi siwezi, mimi siwezi.
Zeze, usifanye hivyo Zeze, nakupenda mwenzio.
Niache, mimi siwezi bwana.
Usinifanyie hivyo Zeze.
Niache bwana.
Zeze, usiondoke mwenzio, nakupenda.
Niache wana.
Zeze, please.
Mimi siwezi bwana.
Zeze. Zeze.
Wewe binadamu gani usiyejua wema? Nimejaribu kujishusha, kunyenyekea, lakini haujui wema.
Mungu wangu, Mungu najua wewe, Mungu wangu lalala, unajua Mungu wangu wewe, Mungu najua wewe, Mungu wangu lalala, unajua Mungu wangu wewe.
Da, sasa maisha haya maisha gani? Kila siku nachota chota maji mimi tu. Kuna watu wengine humo ndani hawana mikono. Huyo Zabibu kazi yake kuzurura tu. Huyo Zeze anasoma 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 nini? Wakusoma yeye. Au kisa mimi nimekataa shule. Sasa kuanzia leo sasa mimi haya maji ninayochota kwanza ndo maji ya mwisho mpaka nakufa. Kwanza ngoja nirudishe ndoo moja. Nachota ndoo mbili za nini? Nenda zangu bombani narudi chapu. Au ngoja nichukue ndogo. Ndoo kubwa yote najiumiza bure, tunatoa nguvu zangu za bure. Kula yenyewe masimango. Kila kitu ajifanya ongea ongea wao. Yaani hii ndo mara yangu ya mwisho kuchota maji. Usubiri wao.
Kimekuleta nini? Fifu mwanangu. Kwa nini unanifanyia hivi lakini? Wewe unajua tunakula kupitia hili genge. Kwa nini unafanya haya mambo? Nakwambia utailipia. Hiyo karoti unaikula utailipia. Eh? Ujue genge unalifilisi hili. Fifu utailipia hiyo karoti nakwambia. Fifu bwana, acha fujo gengeni. Kwa nini hivyo lakini? Sasa unafikiri nimeokota hiyo? Fifu genge utalifilisi nakwambia hili. Unavaa kupitia hili genge, unakula kupitia hili genge. Leo unakuja kunifanyia fujo. Wewe unakula kupitia hapa, alafu unakuja kufanya fujo hapa. Hizo mbili zote utazilipia hizo. 1200. Naomba hela. Nipe hela. Fifu mwanangu, kwa nini unafanya haya mambo lakini? Eh?
Hizo ni namna gani za bwana?
Kwa nini unanifanyia hivi lakini?
Wewe ndio usu wangu wewe kulia wewe.
Sasa wewe umechukua karoti, unachukua nanasi, unapiga gharama yake shilingi ngapi ujue? Nakwambia hizo utazilipia, nakwambia. Hizo utazilipia leo. Mwangalie kwanza.
Nataka mimi nikale wapi?
Ukale wapi na kusababishia?
Naomba nyanya za 200.
Dogo, sikiliza. Hili sio duka, ushaelewa? Hili ni genge, hili banda tu la Mama Fifu, ushaelewa? Usirudie tena kusema eti duka. Sawa? Alafu msikiliza, nipe hiyo change. Nipe hiyo change vipi?
Kwani unanyang'aa sasa hiyo chenji?
Tulia basi Fifu.
Wewe Fifu, mbona una matatizo jamani?
Tulia basi, tulia. Dogo, sikiliza. Nenda kwa mama yako kamwambie muuza genge hajakupa chenchi, ushaelewa?
Jamani.
Utaijia baadaye. Potea.
Auno tuseme msemo wa wahenga walivyosemaga, asiyefunzwa na mamae walimwengu fundisha. Kumbe dunia ndivyo ilivyo, nimeona ya dunia ati ni mtaa wa kizaizai, kila mmoja analalama kisa mtaa wa kizaizai, kila mmoja ananung'unika kisa mtaa wa kizaizai.
Inabidi hapa ulime kabisa, ulime wewe unafagia vizuri. Ah, mke wangu bado nakupenda, mwendo kasi huo.